Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana budi kurejesha shukurani kwa Mola subhanahu wa taala kutuwafikia kuweza kuudiriki tena ama kudirikiwa tena na mwezi mtukufu wa Dhulhijja, mwezi ambao kwamba Mola subhanahu wa taala ameujalia ni katika ashhurul hurum, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi 12 kuna arba'atun hurum, miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu. Na miongoni mwa miezi kama hayo ni mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne pamoja na Rajab. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala akatujalia tu katika masiku 10, masiku bora ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasifu kwa Qur'ani akiapia, na Mola Subhanahu wa Ta'ala haapi kwa jambo lolote ama kwa kitu chochote isipokuwa kitu kama hicho ni kitukufu mbele yake. Takuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walfajri wa layalin ashr, ningesema na apa kwa alfajiri, wa layalin ashr, na masiku 10. Wanazuoni masahaba radhiallahu anhum wametafsiri kwamba layali na ashri na masiku 10 ya mfungo tatu kuwa ni masiku bora ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapia nayo. Kisha akasema walayali na ashri washafi walwatr. Wanazuoni pia wakasema ashafi ni yaumu Arafa, walwatr ni idi ya zile siku tatu za ayami tashriq, kuonyesha utukufu na mazaya ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika masiku kama haya. Ni katika ashhurul hurum kwanza, kisha ni katika masiku 10 bora ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa nayo. Tukiingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakuna amali bora ambayo kwamba ni bora zaidi kama amali itakayofanywa katika masiku 10 kama haya. Masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza, je, hata mtu anaenda jihadi? Mtume akawaambia, hata yule mwenye kwenda jihadi, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba ataenda jihadi kwa mali yake na nafsi yake, kisha kisirudi chochote, isirudi nafsi yake wala asirudi mali yake, huwa atakuwa ni bora kuliko mtu mwenye kufanya ibada na amali za kheri katika masiku 10 kama haya, kuonesha fadhila ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amezipatia masiku kama haya. Sababu ya kupewa fadhila na ubora na thawabu kama hizi katika masiku kama haya ni ili mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuweze kufika daraja za watu ambao kwamba wametutangulia. Umma waliopita walikuwa na umri mrefu, utakuta mtu ameishi miaka 1000, mtu ameishi miaka 1500, lakini sisi ummati Muhammad hasa zama ambazo kwamba tuko nazo watu ni 60, 70, ukifika 100 ni mtu haujielewi, hujikojolea, ukipewa uji ataka chai, ukipewa chai ataka, yani huelewi utakacho, huelewi ni usiku ni mchana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea masiku kama haya na masiku mengine mfano haya, ili tuweze kukithirisha amali, tuweze kupanda daraja, daraja ambayo kwamba itatufanya tuwafikie wale waliofanya ibada miaka 1000, wale waliofanya ibada miaka 500. Sisi miezi yetu ama siku zetu katiti zio zitatufikisha, na hautofika kwa kuwa tu umefikiwa na masiku, kwa kuwa umediriki Dhulhijja, umediriki na siku 10 ndio utakaoshapata daraja. Hautoipata daraja isipokuwa baada ya kufanya amali, baada ya kufanya mujahada katika yale ambayo kwamba ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ameyafundisha. Mwenyezi Mungu ametujalia haya masiku 10 ni masiku bora, na Mtume ametueleza kwamba amali ni bora kuliko amali zingine ama amali za masiku mengine yoyote, kwa maana hata amali za siku ya Ramadhani, mfano ukasoma Qur'ani katika masiku haya 10, inakuwa thawabu zake ni bora kuliko mtu ambaye kama amesoma Qur'ani ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo hii ni fursa, ndugu zangu Waislamu, Tuipatilizeni masiku haya 10, ni masiku kidogo sana, na umri ama masaa yanaenda haraka. Kwa hiyo tupatilize kwa amali ambazo kwamba zitakuja kututukuza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali ambazo kwamba tutakuja kujifakhiri na tutakuja kujivunia kwa tumehifadhi wakati. Lakini lao tutaata amali kama hizi, wakati kama huno ukapita bure, basi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakati wa kufikiwa na mauti na ndani ya kabri tutajuti sana. Tutatamani lao tungepatiliza masiku haya, lakini masiku hayarudi tena. Kwa sisi ambao kwamba tuko na uhai, tuko na afya, tuna uwezo wa kukithirisha amali na kufanya matendo mema, tufanyeni kila sampuli ya matendo. Ziko hadithi, mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika durus ama nasaha za mbele, tutaeleza moja baada moja, lakini nasaha letu ya leo ni kuwa tupatilizeni masiku haya kwa amali njema, kwa amali ambazo kwamba zitatupandisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tusije tukawa katika wale ambao kwamba watakhasirika. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla wa ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa as'adallahu awqatakum.